Gold. Brought to you by Cooperative Bank of Kenya. Kenya's Gold.
Rice is one of the most important food crops for at least 50% of the world's population and significantly contributes to food security. Globally, over 100 million hectares of land is estimated to be under rice cultivation. Currently, rice is grown in over 75% of the 54 African countries and its territories, and the demand for rice is growing higher day by day. In Kenya, nearly 95% of the rice consumed is produced from government-managed irrigation schemes, which include West Kano, Ahero, Bunyala, and Mwea rice irrigation schemes. As much as rice contributes greatly to food security, on the other hand, rice production leads to large volumes of rice straw and rice husks as byproducts, which significantly pollute the environment.
Kenya's Gold.
Now, from that introduction, it's clear that today on the program, we will be focusing on how we can reuse the byproducts that come from rice. Najua wengine wenyu mnapenda kula mchele, mimi hapa niko na samaki, inaweza kuwa stew mzuri sana ya mchele yako. But before you enjoy that rice, you also have to remember that a lot of waste comes from processing of rice, and that is what we are going to be focusing on on the program today. How can we embrace circular economy when it comes to the production of rice? Ndo tuhakikishe ile waste ambayo inatoka pale kwa mchele hairudi huku kwa environment, inaharibu environment. Instead, we recycle, reuse it into organic fertilizer. That is what we will be focusing on on the show today. A very good evening, viewers. Thank you so very much for making time to join us. My name is Violetta Ngina, and we kickstart the show from learning a lot more about rice processing. Take a look. Domi, hello.
Hi.
How are you?
Quite fine.
Uko salama?
Kabisa.
Asante sana kwa kutukaribisha hapa Shibe Rice Millers. Tupatie historia yako kidogo, kazi ya kufanya processing ya mchele ulianza wakati upi and what exactly kilikuleta katika hii sekta?
Katika hii sekta nilianzia wakati nilipotoka shule hivi, nilipotoka shule sasa nikaingilia hii sekta na nimefanya na mashini kadhaa mingi. Sasa ndio mashini imenikuta hapa ndipo nafanya kazi saa hii kama mtu wa kusiaga mchele huku katika hii Shibe.
All right.
Na niliingia hii sekta juu nilipotoka shule nilipata kama ni kazi kwangu kama ofisi.
Alright. Okay. Okay.
Na nikaingia na nikasema kazi ni bora pesa.
Kazi ni kazi. Bora pesa. Na ukiangalia hiyo miaka yote umekuwa katika hii sekta, umesema uliingia wakati ulimaliza shule, uliipata kama kazi.
So,
Ukiangalia production ya mchele hapa Kenya, kwa sababu Mwea inajulikana sana kama mahali ambapo mchele inatoka, unaweza sema production imeenda ikikuwa nyingi ama inashuka?
Wakati mwingine, wakati tumeshapata maji vizuri, production inakuanga mzuri. Kama this year tuko na challenge ya maji. Kuna mwaka mwingine tulikuwa na challenge ya wadudu walikuwa tunawaita dinoho.
Wale kama tule tu snails.
Tu snails. Tulikuwa tunakula mchele ukipanda. So hii sekta iko na challenge mingi sana.
Right.
Kutoa mchele kwa shamba kuifikisha hapa ni challenge na ni kazi gumu.
Right.
Kuna challenge nyingine za ndege, lazima uchunge ndege, hii mchele isikuliwe na ndege. Those are the challenges we face.
Na Sekta ukiangalia venye ipo kwa sasa, do we have watu zaidi wanaongezeka kwa wakulima wa mchele? Do we have vijana ambao wanaingia hapa ama bado imebaki na wale wakulima ambao walikuwa hapo tangu kitambo?
Kulingana na maoni yangu, wale wakulima wako ni wale wako wa kitambo na wako na mizizi. Mtu anaweza kuja akiwa mgeni aingie kwa hii sekta, apambane, apatane na challenge ya maji, akatae kupata ile mavuno inayofaa ama zile bags zinafaa kutoka kwa hiyo saa. So huyo mtu ni kama atachoma. Sasa kama anachoma, ataona kama hii kulima ni mbaya. Lakini akikuja akuta kwa kabila kwa kuzuri, kuna maji, hakuna challenges. I think ni kitu kizuri sana kulima mchele.
Right. Na mashamba inapatikana, mtu akitaka kulease hapa shamba anapata kwa bei gani?
Ehe, kunalingana, kuna pande ingine tunaita ya Sombere na kuna pande ingine ya tenant. Sasa pande ya Sombere imefika 50K plus, hii ingine ni 70K per season.
Per season. Kwa hivyo bei ni kama iko juu sana kwa ule kijana ambaye anataka kuanza.
Yeah. Iko juu sana kwa kijana anataka kuanza.
Alright.
Yeah.
Leo tunataka sana kuelewa hiyo process, mchele inakuja hapa mpaka tunapata ile waste, ile mnamalizana nayo yenye nyinyi hamtumii. Si nyinyi haja yenu ni mchele.
Ni mchele.
Nataka utupeleke kwa hiyo process. Ukipokea mchele, wewe unapokea mchele mara ngapi kwa wiki? Alafu hiyo process inaanzia wapi?
Process ya mchele inaanzia shambani. Upande mchele, uitunze, uivune, uilete kwa machini sasa. Ukileta kwa machini kuna process ingine ya drying. Utaipeleka kwa jua ikauke.
Hapo kwa jua itakaa kama masiku ngapi hivi ndio uhakikishe imekauka kabisa? And is there a particular moisture content ambayo huwa mnaangalia?
Ile mchele tunaweka kwa store, tunaweza mara mbili tatu na tuistore kama hii sasa. Lakini wakati wa kwenda kuisiaga lazima irudishe kwa jua tena ili itoe kitu smart pale tukienda kuchaza ile mchele isikufe. Mchele itoe kama imesimama moja moja moja. Sasa hiyo process ikitoka kwa jua tunaweka kwa machine sasa. Tukifika kwa machine tunaanzia step 1 pale mchele
Naingilia.
inaenda inapanda na elevator. Inaenda kwa part ingine tunaita destoner. Destoner inatolewa mauchafu.
So hiyo uchafu ambao utapata hapo ni kama gani?
Ni mawe ile imetokana na mchele kwa shamba. Tukianika unaweza rusa hata mawe ibaki kwa mchele. Sasa mbanda ikifika hapa kwa destoner, hapo ndipo tunaitolea. Na hiyo hiyo ni waste, hata hatutumii, ili mchele ipande ikiwa smart.
Safi. Right. Tukishatoka hapo kwa hiyo process ya kutoa mawe, mchanga, inaenda wapi sasa?
Inaenda kwa husker. Husker kazi yake ni kuseparate brown rice na husk. Husk inapelekwa na upepo katika nyumba ambayo tumeijengea. Hapo ndipo inaenda inaangu. Hii mchele nyingine ya brown inateremka chini, bado inachukuliwa na elevator tu, inaenda kwa separator. Separator ina separate ile mchele iko brown na ile imekataa kutoka brown. Hii ingine inaenda return kwa husker tena.
So process inaanza tena.
Kuna return na kuna ingine tunaipeleka forward.
Okay.
So iko hapa kwa separator iko na process mbili.
Okay.
Kuna pande ya return na ingine ya hii mchele tunataka kupeleka forward kwa husker.
Okay.
Yeah.
Sasa ikipelekwa kwa husker, nini inafanyika hapo?
Yeah, hii ingine inaenda inapelekwa kwa polisher.
Okay.
Inapolishiwa hapo. Being polished.
All right.
Hapo kwa hiyo polisher ili utoe hii ngozi ya brown na mchele iwe white.
Aha.
Kaka ngozi ya brown nayo ndio kanatengeneza kitu inaitwa bran. Hiyo tunaita fine bran. Hiyo ni chakula ya kuku, ng'ombe,
Aha. Okay.
kila kitu inaweza kula.
All right. So ndio hiyo bado ndio husk. Aha.
Hiyo ni bran.
Sa husk inatolewa wakati upi?
Husk inatolewa wakati mchele kabla haijafika kwa separator.
Ah, na hiyo husk yenye mnapata hapa mnaweza kuwa hata na kilo ngapi?
Yeah. Husk. Husk kulingana na kazi ile tumefanya siku hiyo, tunaweza pata kutoka mangunia 100, 100 na kitu.
Right.
Per bags. Juu tumeona venye imewekwa kwa ngunia.
Gunia moja kuna kilo kama ngapi hivi?
4 TV kulingana
Sasa ukienda kuuza hiyo unaweza muzia kama pesa ngapi hivi?
tunauza 70 per bag.
70 shillings per hiyo gunia, mtu anakuja ananunua.
Per bag.
Alright. Lakini kitambo hii kuuza, mlianza kuiuza kitambo ama kuna wakati ambao mlikuwa tu mnaitupa kwa sababu hakuna mtu anayekujia?
Hiyo ni kitu kama miaka 5 imeisha, ndio hiyo kitu nimepata kazi ya kufanya. Mbeleni ilikuwa inatupwa na huko.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo sasa hii watu wanaikujia.
Sasa hii watu wanaikulia sana.
Aha. Na ukiangalia sasa hii watu wanakuja wanainunua, unaona imewasaidia aje? Kitambo kabla ipate wanunuzi, changamoto ya kudeal na hiyo husk ilikuwa kama gani?
Changamoto kabla haijapata watu wa kununua, pali utaipeleka na utaipeleka siku gani ya panja jaa. Si unaona? Lakini sasa hii kuna njaa, juu lazima huwezi ipeleka kwa mtu yeyote, lazima ujue pali utaipeleka.
Kulikuwa kumejaa. Right.
Na ni pako. Juu hiyo ilikuwa waste by then.
Yes.
Sasa saa hii inasaidia sasa hata isimami. Ni hot cake.
Ukitoa hivi imekuwa hot cake kama mchele yenyewe.
Hot cake. Kama mchele yenyewe.
Alright. Ungezungumza na vijana pale nje ambao pengine wanasema hakuna ajira, na wewe umekuwa hapa una process mchele, unaweza waambia nini?
Mimi pia ningeambia vijana watie bidii, hata angawa economy si ya kufurahisha, si ya kupendeza, lakini at the end of the day lazima akule, lazima maisha iendelee.
Iendelee.
So vijana wang'ang'ane, watie bidii na kila mtu ako nacho dogo. Mpaka ule hakuwa na kitu, ni kitu alipata na aliasia pahali.
Akainuka.
Akainuka. Na wakipata chance ya kuja kama Mwea kufanya kazi, na ni ngumu, si rahisi hii kazi.
Si rahisi.
Si wengi wanaitomboa.
Hebu wewe unaweza sema ile changamoto kubwa kabisa hapa kwa hii kazi umepatana nayo ni kama gani?
Kubeba hizi ngunia.
Hapa yenyewe nimeona.
Kwa mabega. Alafu ukuta wakati mvua imenyesha, lazima ukibisane na masaa na mchele yenyewe isinyeshe.
Isinyeshewe, kukausha hapo nje.
So inaweza nyesewa, Inaweza nyesewa ukute mtu ana jirani yake, utalipwa. Sasa hiyo ndio challenge.
Bado uko hapa na umeifanya. Vijana wasikufe moyo.
Wasikufe, nimeifanya juu sasa unajua si hatutatoselea kwa maofisi zote.
Lazima tujiajiri huku tufanye kazi.
Lazima tujiajiri huku, jiajiri pale, mimi nijiajiri pale, tujenge taifa.
Right. Asante sana Dominic kwa kutuzungumzia siku ya leo na kutuonesha process ambayo mchele inapitia mpaka tunapata hiyo husk yenye itatumika na mnunuzi mwingine baadaye, si ndio?
Thank you. Kabisa. Amen.
Asante sana.
Asante.
Thank you.
Karibu.
Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single piece Molfix at your duka.